Kuwa manager. Sasa hili nadhani ni la viongozi wetu. Viongozi wetu wakae chini katika kitengo cha kutafuta walimu, watafakari, wahakikishe wanampata mwalimu ambaye hatatusongesha Simba mbele, kwa sababu Simba sio klabu ndogo, Simba ni klabu kubwa sana, na hata mwalimu utakayemtafuta lazima awe na hadhi ya klabu ya Simba. Sasa kama watachukua walimu wa kubahatisha ili mradi tuvuke hapa twende hatua nyingine, hilo mimi nadhani kwetu litakuwa tatizo lingine, maneno ya watu wengine ambao wanazungumza kwamba Matola hafai, lakini kwa upande wangu mimi Matola namuona ana faida kwenye klabu yetu.
Kwa hiyo unaweza ukasema pamoja na kwamba Simba mlipasuka na Azam FC wanalambalamba, bado una imani na Matola, unaamini kwamba kikosi kilicheza vizuri, pengine kosa alikuwa kwa Matola.
Simba tushafungwa sio na Suleiman Matola tu. Simba tushafungwa tukiwa na walimu tofauti ambao wengine walishaondolewa. Kwa hiyo swala la kufungwa na Azam chini ya Suleiman Matola nadhani sio sababu ya kumuondoa Suleiman Matola, kwa sababu kuna walimu wengine walishaondoka hapo katikati na tumepoteza game na walimu watu waliwapenda. Hakuna mwalimu ambaye watu walimpenda kama Fadlu Davids, lakini katika mechi zake kuna mechi alifungwa. Hamna, nadhani Ijumaa nitaurudia tena utaratibu wa kwamba Watanzania wote ambao wanapenda Simba Sports Club, uwe mshabiki, uwe mwanachama, uwe kwenye mkoa wote, basi mnaweza mkatafutana, mkajiorganize, mkafanya kisomo cha kuinusuru timu yetu ili kurudisha umoja kwenye timu yetu tuweze kufanya vizuri, kwa sababu inawezekana mtafaruku huu kuna kitu kimefanywa, ndio maana kiongozi uko kwake, timu iko kwake, makocha na wenyewe wako kwake, na sisi mashabiki tuko kwake. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya, lakini sisi tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri na kuiombea timu yetu ili ifanye vizuri. Kama kuna mtu alifanya baya, kama kuna mtu alifanya chochote kwenye timu yetu, basi tutamshtakia Mwenyezi Mungu, na hilo swala liko njiani litakuja, then tutaenda kuifanya na inshallah Mwenyezi Mungu atatupokelea dua yetu.
Ni kama hivi mmeshtuka, kama mna mikosi hivi sasa, itabidi muiombe mikosi iondoke.
Na kila jambo huombwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu duniani humuomba jambo lake kupitia.
Mtazamaji wa Like Media, kama ambavyo unafahamu, wakati wote tunapiga stori za kimichezo na kubwa zaidi ni mijadala na maoni mbalimbali ya wadau kuhusiana na mambo kadha wa kadha ya kimichezo. Kama ambavyo unavyofahamu, siku za hivi karibuni Simba Sports Club imetoka kucheza michezo yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ikitoka kucheza mashindano ya kimataifa. Baadhi ya michezo haikufanya vizuri, lakini mwisho wa siku ikapelekea kocha Pantev kuondoshwa katika kazi yake ya ukocha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa kikosi kiko chini ya Suleiman Matola Veron ambaye ndiye ambaye anakisimamia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa maswali ni mengi. Je, uongozi utabaki na Suleiman Matola? Na je, inatafuta kocha? Mashabiki wanasemaje kuhusiana na kocha ambaye anahitajika ndani ya kikosi cha Simba na mazingira yalivyo sasa hivi? Manake kuna mapumziko ya AFCON. Simba wafanye kitu gani? Wa mashabiki wana mtazamo gani juu ya Simba, hata wachezaji kuongeza kwa maana kwenye dirisha dogo, nini ambacho wao wanakifikiri? Sasa nimemtafuta shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Shabani Hemedi alimaarufu kama Shabani wa Mpira Pesa, mwenyekiti huyu wa Mpira Pesa, aweze kutuambia mtazamo wake kujua hiki ambacho tunaenda kuzungumza. Shabani, habari ya muda huu?
Nashukuru salama kabisa, niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia.
Bila shaka siku yako imeenda vizuri kabisa ya Disemba 9.
Siku yangu leo imeenda vizuri na nimepata maagizo ya serikali yetu tukufu. Nilibaki nyumbani na familia na kila kitu kimeenda vizuri, na nimerudi nyumbani kwangu sasa hivi nimepumzika na jipanga kwa kesho kwa mchaka mchaka wa maisha ya kila siku.
Sawa, nimekupigia muda huu Shabani, kikubwa ni kutaka kufahamu mtazamo wako mara baada ya Simba kutoka kwenye mashindano ya kimataifa. Mmeona panapovuja, mmeingia kwenye ligi pia mmeona panapovuja. Nini mtazamo wako kuhusiana na kocha? Kuna wakati ulikuwa unazungumza kuhusiana na Suleiman Matola aaminiwe ndani ya Simba. Vipi msimamo wako uko pale pale au una mawazo tofauti na kwa sasa kutokana na matokeo ya dhidi ya Azam FC?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu ambaye tulifanya naye usajili, mwalimu Fadlu Davids kaondoka, lakini baadaye akaja mwalimu mwingine na mwalimu mwingine kaondoka, lakini akabakia mwalimu Suleiman Matola.
Katika mechi ambazo mwalimu Suleiman Matola kabaki nazo za ligi, nadhani kasimamia mechi 4, kashinda mechi 3, kapoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo yeye ni kama mwalimu msaidizi, lakini sio mwalimu mkuu. Sasa kuna maneno mengi yanasemwa kwamba Matola yeye, kwa nini wenzao wanatoka yeye hatoki? Mimi nadhani narudia neno langu lile lile, Matola kuna kitu anacho, ndio maana kwenye timu yetu amebaki. Lakini mara nyingi hivi vilabu vya watu wengi maneno yanapozungumza tu mengi, hata anayefanya kazi naye kuna kitu anapoteza. Sasa viongozi wangu nadhani sasa ni wakati wa kujitafakari kwenye hii break tuliokuwa nao ya mwezi mmoja na nusu, wacheki kama kuna uwezekano wa kubaki na Matola au uwezekano wa kumtafuta mwalimu mwingine msaidizi. Lakini kwa upande wangu Suleiman Matola Veroni ni mtu ambaye namwamini na nakubali kazi yake anaifanya, kwa sababu amechezea klabu yetu kwa mafanikio, lakini hata mechi ambazo yeye alisimama kwenye benchi alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kuweka dauti kwa maneno ya watu wengine ambao wanazungumza kwamba Matola hafai, lakini kwa upande wangu mimi Matola namuona ana faida kwenye klabu yetu.
Kwa hiyo unaweza ukasema pamoja na kwamba Simba mlipasuka na Azam FC wanalambalamba, bado una imani na Matola, unaamini kwamba kikosi kilicheza vizuri, pengine kosa alikuwa kwa Matola.
Simba tushafungwa sio na Suleiman Matola tu. Simba tushafungwa tukiwa na walimu tofauti ambao wengine walishaondolewa. Kwa hiyo swala la kufungwa na Azam chini ya Suleiman Matola nadhani sio sababu ya kumuondoa Suleiman Matola, kwa sababu kuna walimu wengine walishaondoka hapo katikati na tumepoteza game, na walimu watu waliwapenda. Hakuna mwalimu ambaye watu walimpenda kama Fadlu Davids, lakini katika mechi zake kuna mechi alifungwa. Hamna walimu hata huyu Matatu, kuna watu walimpenda, lakini hata yeye vile vile kuna mechi kafungwa. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi tuko kwenye mapumziko, viongozi wetu watajitafakari, waangalie maneno mengi yanasemwa na watu wanasema ngoma ikivuma sana basi kwa karibu ya kupasuka. Kama anamuona hafai, siwezi kuingilia maamuzi, lakini mimi kwa upande wangu na mheshimu Suleiman kwa sababu ni mtu ambaye katumikia kwetu akiwa mchezaji, lakini katumikia akiwa mwalimu, na hata akiwa mwalimu kuna mafanikio mengine kayapata yeye akiwa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo swala la baki au aondoke, nadhani Simba ina management, watakaa watatafakari kama watamuona abaki au aondoke, hiyo ni juu yao. Lakini mimi imani yangu Suleiman Matola ana mchango kake kwenye timu yetu.
Yote katika yote, sasa tukiangalia kwamba kutokana na mazingira ambayo Simba wako nayo kwa sasa, kwa maana ya kwamba wanahitaji kujenga timu lakini kupata matokeo, unafikiri akija kocha mwingine pengine timu inaweza ka struggle jinsi ya kujipata pia ikapata makosa yale yale, ndio maana muona Matola huenda akawa ni suluhisho ya kubakia hapo.
Simba kuna matatizo mengi kakangu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu baada ya ligi kusimama. Nadhani sasa hivi ni wakati wa wanasimba kukaa na kutulia ili kutafakari na kuweka sawa matatizo ambayo tulikuwa nayo. Simba hawana matatizo upande wa mwalimu peke yake, lakini Simba tunaona hata kwenye uongozi wetu kuna sitofahamu katika uongozi. Kiongozi huyu anazungumza hili, kesho huyu anaamka anazungumza hili. Kiongozi ambaye anaongoza wanachama kuna vitu anavizungumza. Juzi tumeshuhudia mkutano wetu mkuu, sehemu ya kujadili hoja zetu za msingi, imetokea vurugu katika mkutano. Sasa ukichanganya hivyo vitu vyote, mafanikio ya nguvu moja yanakuwa hakuna. Kama juzi watu wamemaliza mkutano, kila mtu akiondoka pale ana chuki. Sasa zile chuki inawezekana zikachangia hata sisi kupoteza mechi, kwa sababu unapojipanga kwenye mpira unajipanga nje na ndani. Unapojipanga ndani, management ya klabu pamoja na benchi la ufundi na wachezaji, lakini ukijipanga nje unajipanga na mashabiki na wanachama wako, ambao wanachama wao tumemaliza mkutano juzi, kila mtu kaondoka pale akiwa na chuki na kinyongo. Sasa hayo yote inawezekana inasaidiwa, na tumeona wimbo kwenye mechi zetu ukiimbwa, Matola hafai, Mangungu hafai. Leo nimeona mpaka klipu zingine kuna mtu kaujiwa akasema Ahmed naye hafai. Nimeona kuna watu wanasema Matola. Kwa hiyo kuna maneno mengi yanazungumzwa. Sasa kama nguvu moja hakuna, hata mwalimu nani akija, kama nguvu moja hakuna, nadhani mafanikio hakuna. Lakini mimi wazo langu nilikuwa nasema sasa hivi tuko katika break, kila mtu ahakikishe anaenda kupambana pale anapopaweza. Tukirudi turudi na nguvu moja, tusirudi tena tukiwa vipande vipande. Tukirudi vipande vipande, hata mwalimu akija, mwalimu bora Arteta, akija mwalimu yoyote mzuri, basi Simba ataweza kufanikiwa, kwa sababu wote tutakuwa tuko vipande vipande na nguvu moja haipo tena.
Kwa hiyo tuzungumze kwa maana ya kwamba Simba ili itoke hapa, Hapa ilipo sasa, natakiwa nani afanye hivyo? Viongozi warudishe haya mazingira yaliyopo katika hali ya usawa, au kifanyie kitu gani? Manake umezungumzia mapumziko haya, mapumziko hayo mnatumiaje kuiandaa timu, lakini huku mkiwa mko vipande vipande?
Simba tuna utaratibu uliokuwa sahihi, na utaratibu wetu ni viongozi. Tuna viongozi ambao tumewapigia kura, lakini kuna viongozi wa bodi ambao wamependekezwa na mwekezaji Mohamed Dewji. Sasa kwanza wapatane wao viongozi huko juu, kama kuna mtu anachuki na mtu aache. Alafu kuna viongozi wa staff ambao wengine sasa hivi wako kwenye timu wanachangia baadhi ya mawazo timu yetu songe mbele. Sasa viongozi wa staff wana kauli yao, viongozi waliopigiwa kura na kauli yao, viongozi wa bodi wanakuwa na kauli yao, na sisi wanachama lazima tutakuwa kwenye hali hiyo. Leo ukiangalia mechi ya jana dhidi ya nani Azam ya vitu ambavyo tumefungwa, mashabiki wanagombana wenyewe kwa wenyewe uwanjani, mashabiki kila mtu anamshutumu mwenzie. Sasa kama nguvu moja hakuna, ina maana swala la kufanikiwa kote ni ngumu. Ndio maana nimesema kwenye haya mapumziko tuchukue nafasi hii kutumia. Kwa upande wangu mimi kama ni mwanachama na ni kiongozi wa tawi la Mpira Pesa Mikumi, kuna utaratibu ambao nilishauongea mwanzo, lakini nadhani Ijumaa nitaurudia tena utaratibu wa kwamba Watanzania wote ambao wanapenda Simba Sports Club, uwe mshabiki, uwe mwanachama, uwe kwenye mkoa wote, basi mnaweza mkatafutana, mkajiorganize, mkafanya kisomo cha kuinusuru timu yetu ili kurudisha umoja kwenye timu yetu tuweze kufanya vizuri, kwa sababu inawezekana mtafaruku huu kuna kitu kimefanywa, ndio maana kiongozi uko kwake, timu iko kwake, makocha na wenyewe wako kwake, na sisi mashabiki tuko kwake. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya, lakini sisi tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri na kuiombea timu yetu ili ifanye vizuri. Kama kuna mtu alifanya baya, kama kuna mtu alifanya chochote kwenye timu yetu, basi tutamshtakia Mwenyezi Mungu, na hilo swala liko njiani linakuja, then tutaenda kuifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupokelea dua yetu.
Ni kama hivi mmeshtuka, kama mna mikosi hivi sasa, itabidi muiombe mikosi iondoke
Na kila jambo huombwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu duniani humuomba jambo lake kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa sisi wana Simba, kwa vitu tulivyoharibikiwa, imani yetu kabisa, kila mtu ana imani yake kwenye moyo wake. Kwa hiyo tunarudi kwa Mungu kumuomba, then baadaye tujipange na mikakati mingine ya kidunia, lakini huwezi kufanya mikakati ya kidunia bila kumuomba Mungu wako. Ndio maana tunasema hatumtaji kiongozi, hatumsemi kiongozi. Tunachofanya kuomba wale waliofanya mabaya, Mwenyezi Mungu hawarudishii hayo mabaya, na kama kuna mtu wote alichukia mfarakano, basi mfarakano urudi kwake. Simba ndio salama, tusonge mbele na tupeperushe bendera ya Tanzania kama tulivyokuwa kwenye ubora wetu nafasi ya 5 kwenye ubora Afrika, kwa sababu tulikuwa nguvu moja na tukahakikisha tunatetea jahazi la mpira wa Tanzania na tumetetea hilo. Lakini sasa hivi inaonekana tumekuwa na mtafaruku, tuko vipande vipande, hakuna nguvu moja. Ili nguvu moja irudi, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu wetu, na Mwenyezi Mungu inshallah, kama kuna mtu mbaya akatufanyia, basi ubaya wako utamrudia mwenyewe na Simba itasonga mbele inshallah.
ndana na Simba yenyewe.
Mimi labda Lugano,
Ndio,
narudi kwa uongozi wangu wa klabu ya Simba. Sisi tumewakabidhi mamlaka viongozi wetu wa klabu ya Simba, na wao ndo wanapendekeza mwalimu. Tuliambiwa kuna walimu zaidi ya 200 waliomba TV, baadaye tukamchukua Demba Nini Pantes akaja kufundisha timu yetu.
ndio.
Lakini kama kuna walimu 200, kwa nini wasitafute mwalimu ambaye anaendana na kazi ya klabu yetu ya Simba? Kwa sababu kama kwenye walimu 200 haiwezekani walimu wote wakawa hawajakidhi vile vyeti vya kuwa walimu wakuu mpaka tunawaita majina wanaenda kuwa manager. Sasa hili nadhani ni la viongozi wetu. Viongozi wetu wakae chini katika kitengo cha kutafuta walimu, watafakari, wahakikishe wanampata mwalimu ambaye atatusongesha Simba mbele, kwa sababu Simba sio klabu ndogo, Simba ni klabu kubwa sana, na hata mwalimu utakayemtafuta lazima awe na hadhi ya klabu ya Simba. Sasa kama watachukua walimu wa kubahatisha ili mradi tuvuke hapa twende hatua nyingine, hilo mimi nadhani kwetu litakuwa tatizo lingine ambalo litakapotokea tutaanza kulaumu tena Matola, tutalaumu tena Mangungu, tutalaumu tena Ahmed, tutalaumu tena Shabani. Lazima viongozi watulie chini, watafute mwalimu ambaye atatufikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo wana Simba wana kiu kubwa, baada ya miaka 4 kupoteza ubingwa, baada ya kupoteza mara 6 dhidi ya mtani wetu Young Africa. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya, viongozi wetu wakae chini, wajitafakari, watafute mwalimu ambaye atakuja kubadilisha timu yetu, kwa sababu ukiangalia timu yetu ni timu nzuri, inatengeneza nafasi na wachezaji waliokuwa bora, lakini kuna timu Zingine zina wachezaji wa kuungaunga wanafanya vizuri kushinda sisi. Sasa inawezekana labda management haijaangalia vizuri benchi lao la ufundi. Tunaomba walikamilishe benchi la ufundi lishibe na watafute mwalimu ambaye atakuja kutuvusha hapa kutupeleka sehemu nyingine.
Na pengine sasa hata wachezaji kama anakosa nafasi pia nao itabidi waangaliwe.
Nadhani dirisha dogo liko karibu linafunguliwa. Kuna wachezaji tumeona hawajaonyesha tulichokuwa tunakihitaji, lakini kuna wachezaji wengine tumeona walikuwa majeruhi ndo wanarudi kulikava. Sasa nadhani benchi la ufundi litaangalia, lakini sasa benchi la ufundi hilo tushafuta mwalimu ambaye kasajili, tushafuta mwalimu ambaye alikuwa mwalimu mkuu, na sasa hivi watu wote hawamtaki Selemani Abdalla Matola. Sasa sijajua atakayeleta tathmini ya mchezaji gani abaki na mchezaji gani aondoke. Nani hilo nadhani na waachia wenyewe viongozi, lakini ukiangalia sasa hivi Selemani Matola watu wanataka kumuona, na ndo maneno yanayozungumzwa. Sasa utakapomuondoa Matola ukimleta
Lakini ukisema watu ambao hawataki kumuona si labda ni mashabiki wao watatu wasioelewa. Umefanya research kwa watu wengi ambao wana akili zao timamu, kwa sababu nimetoka kuongea na kocha Talibu Hilal anasema Suleiman Matola anatakiwa aachiwe, maana yake huyo ni mtu ambaye anajua soka.
Ujue kuna kitu kimoja Lugano, Watanzania tunapenda kukatishana tamaa, na mimi hizi kauli nazirudia mara nyingi sana. Leo Lugano, hata ukiwa na pesa umeanza kuuza bajia ukapata pesa, baadaye ukafungua duka ukawa na serikali na magari, watu watakwambia pesa sio yako, au wewe muuza unga, au umemuua mwanao au baba yako mzazi. Hawajuaji, au pengine unauza unga, hawajuaji kwamba mtu anauza karanga na baadaye akasurvive akapata pesa Lugano.
Ndio.
Sasa hili na ndio leo linalotukuta Tanzania. Kuna wachezaji wamestaafu ikiwa bado umri wao upo kabisa wa kucheza. Kwa mfano Ulimboka Mapingo, napenda kumtolea mfano kwa sababu Ulimboka kaacha mpira kwa maneno na watu midomoni. Leo tumemwona John Raphael Bocco, kapteni ambaye ametupa mafanikio klabu ya Simba katika miaka 4, lakini wakati anacheza alipitia kipindi kigumu sana na hao mashabiki waliokuwa majukwani. Leo tumemwona Suleiman Abdalla Matola. Unapozungumzia Matola, mpinzani wetu wa Tanzania Simba Sports Club ni Yanga Africa. Selemani Matola, timu yoyote anayefundisha wakikutana na Yanga, basi Selemani Matola anapata matokeo chini ya Yanga. Sijui kama wana Simba wanalifahamu hilo.
Ndio.
Lakini leo wana Simba ndo wanamshusha hadhi Selemani Matola ambaye amecheza kwetu kwa mafanikio na amefundisha klabu yetu kwa mafanikio vile vile, kwa sababu hata mafanikio tuliopata kwenye miaka 4, Selemani Matola Lugano, katika kumbukumbu zangu walikuwepo kwenye benchi.
Ndio.
Lakini sasa leo watu wamesahau hayo, wanaongea maneno ya kumkashifu, wanamtukana, wanazungumza maneno mengi. Siwezi kuzungumzia utashi wa watu wanavyosema, lakini kila mtu apewe heshima yake. Kwa hiyo mimi niwaambie tu sasa hivi watafute mwalimu mkuu, kwa sababu hata mwanzo Lugano nilizungumza Selemani Matola wakati wa kukabidhiwa moja kwa moja timu ulikuwa bado lazima atafutiwe mtu, baadaye sisi wakati wake atakabidhiwa. Kwa hiyo watafute mwalimu wao viongozi, kama watamuona Selemani Abdalla Matola atatosha kubaki kwenye benchi la ufundi atatosha. Kama watamuona hafai, watafute mtu aje kulikava. Lakini niwaambie Selemani Matola, wakubali wakatae, ana heshima yake sana katika klabu yetu kwenye pande mbili, kacheza na vile vile kuna mechi katupa mafanikio.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi kupitia Like Media.
Nashukuru sana kaka Lugano, kila laheri. Inshallah tutakutana siku nyingine.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa Mpira Pesa ambaye pia ni mwanachama wa klabu ya Simba na akitoa mtazamo wake kuhusiana na kocha, kikosi mara baada ya mapumziko mafupi mpaka mwezi wa kwanza, nini kifanyike hapo katikati ili mambo yaweze kuwa mazuri ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana wewe ambao umechagua Like Media. Nilikuwa nakohoa kidogo bwana, inapitia tu namna gani kama hivi, lakini kikubwa sana subscribe channel hii, ule miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.